Lakini jengine kwenye mashirika ya umma, msajili wa hazina, kuna mashirika ukiangalia hesabu zao wanachechemea, wanachechemea, lakini nenda kaangalie listi ya miradi walioiandaa kuitekeleza, mima miradi tele. Ukienda na huko nyuma wameshafanya miradi tele na imeshindwa. Labda niwe muwazi, PSSSF mpo hapa? PSSSF upo? Wewe ndio mkurugenzi mkuu wa PSSSF, unamwakilisha mkurugenzi. The actuarial study inatuambia huo mfuko hauko vizuri, na ule ni mfuko wa wafanyakazi wakistaafu wanataka mafao yao. Tumekuja na wazo mfanyakazi alipwe hiki akistaafu, halafu miaka ngapi huko alipwe hiki, alipwe hiki, alipwe hiki nini, tuna usevu mfuko usife. Vivyo hivyo NHIF tuna sevu mfuko usife. Lakini swali, aliyefanya mfuko ufikie hao ni wafanyakazi? Wafanyakazi wanachangia kila mwezi wanachangia. Aliyefanya mfuko ufikie hapo ni nani? Ni nani? Ni management ya mfuko, si ndio? Pengine na serikali. Waidha ni mzigo tunaushusha kwa wafanyakazi. Lakini chukua hao hao, nenda kaangalie miradi wanayotaka kuinvest. Lakini huko nyuma walisha invest. Kuna sijui blue nini pale, sijui blue nini, sijui pale Ubungo. Kuna sijui Mkapa hapo, Mkapa nini hiyo hapo. Sijui kuna mradi gani, yote bu. Haiko productive, haifanyi kazi. Inafanya kazi kidogo sana. Lakini nenda kaangalie listi ya mamiradi walioweka wanataka kuwekeza sasa. Najiuliza wanawekeza kwa pesa ipi? Mbona huu mfuko hali yake sio nzuri? Hii inakwenda kuwekezwa hapa ipi? Sasa mambo sio hayo. Nenda kachambue sasa hiyo investment yenyewe, ukaone fedha zilizofichwa huko ndani. Sasa msajili wa hazina una kazi. Una kazi. Nenda kayasimamie haya mashirika. Uwekezaji sawa. Pesa zinapokuwa nyingi, wekeza, zizalishe. Wafanyakazi wanapostaafu waweze kupata pesa yao kila wakati bila kusubiri na kama tulivyokubaliana kisheria. Lakini sisi tunafanya uzembe, tunatumia pesa sivyo, tunakwenda kusababisha mifuko iwe na hali mbaya. Afu ambia mfanyakazi, nitakupa pesa yako hii, nyingine nitakupa miaka 12 ijayo mbele. Unajua nitafika usifike. Ni makosa yetu, tunapanish watu chini. Haiwezekani tu. Nadhani tukae, tuchemshe kichwa. Tunaifanyaje mifuko ile iwe stronger lakini bila kupanish watu kule chini. Kwa hiyo msajili wa hazina, hiyo ni kazi ya hayo mashirika, nenda kaangalie.